Rudi hapo, kuna wengine hata wamejinyonga kwa sababu ya hizo. So ukijipata uko na mtu mwenye mnaishi naye kama mke, jua hiyo ndio fate yako. Anza kufanya amani na hiyo experience yako, na fanya mambo yako vizuri, itaweza kukusaidia ukaweze kuishi, muweze kuishi vizuri. Halalisha ndoa yenu namna ile. Na kwa vijana, hizi harusi zenye tunang'ang'ana nazo ya 700,000, budget ya 700,000 haikusaidii na chochote. Bibi yako jua umefanya 700,000, lakini ile gauni yenye utaweza kushona mke utatoka kwa pesa yako ya mfukoni, ya bwana suti utashona mwenyewe. Kwenda honeymoon inategemea zile pesa zenye umepewa kwa bahasha. Ile 700 ni ile komiti ni wanachanga wenyewe na wanakula wenyewe, wewe utakwanga hujasaidika na chochote. Hiyo ndio reality. Komiti ndio huwa inakula hiyo pesa yote. Wewe mwenye mmeoana utang'ang'ana na mahari ulipe mwenyewe, hizi vitu zingine ufanye mwenyewe, mwishowe unakuja kufurahia tu picha. Picha ndio imelipwa sijui ni 30,000 ndio wao wamelipa. Kama amelipa ghali sana ni hiyo bei amelipa, hiyo ndio kitu. Hata chakula huwa hauli hiyo siku, chakula imewekwa hapo, furaha iko zaidi, ile chakula hata uonji. So unaweza amua leo hii umepata msichana, nenda kwa wazazi mwelewane. Mtakapomaliza kuelewana, mtakuja hapa Sabato, tunafungisha, mnaenda mnaanza maisha. Ile pesa yenye mngetumia gauni ya 100,000 na nini, nendeni mkanunue kaploti kule ni Zoerani ama ni Kashani, nunueni kaploti huko, muweze kuinvest, muweze kuona vile mtaanza maisha yenu mkiwa mmeanza vizuri zaidi. Jaribu kabisa kuhakikisha kwamba umeweza kuifanya ikaweza kuwa ni nzuri. Na kwa sababu hiyo, kwa wote ambao hawajafanya hivi, hakikisheni ya kwamba mnafanya hivyo. Itafurahisha mbingu na itaweza kusecure, utakuwa na title. Mama, keti chini, tengeneza chakula vizuri, mkimaliza kula mkashiba, uongee maneno kwa upole vizuri ili muweze kuelewana, upewe title ya hiyo ndoa. Hakikisha ya kwamba umeweza kung'ang'ania hii title ikaweza kupatikana. Manake chenye tunafikiria kwamba labda pengine it's a wait and see, hakuna, hakuna. Ni hiyo itaweza kuwasaidia. Na unaona hizi vitu za ndoa, kila nimesema hapa katika mahubiri, hizi ndoa, kila ndoa iko na changamoto zake, na mtu asikudanganye. Ukiketi na wanandoa utasikia mmoja anasema ya kwamba huyu mke wangu yuko hivi, mume wangu yuko hivi. Usiwahi fuatana na watu wawili ambao wanaishi pamoja ukakubali chenye huyu anasema ukafikiria kwamba ndicho cha sawa, ama ukaketi na hao watu wawili ukasema na kweli huyu mama alioa mwanaume mwenye alikuwa si mwerevu sana. Mkiwa mnaishi pamoja, uwerevu wenu iko level moja. Kwa mazungumzo inaweza ongea nikaonekana niko sawa, lakini ndio ukae na yeye mko sawa. Kwa hivyo using'ang'ane kutafuta mwingine, shukuru na huyo Mungu amekupatia na ukae. Alafu inapokuja sasa kwa dini, sisi ni Wakristo, unangoja nini? Wale wa ulimwengu ndio watasema ninangoja nione kama itaenda vipi. Wewe mwenye ni Mkristo, ni nini unangoja? Nenda mkaweze kuelewana na mkaweza kukaa vizuri. Kuna wale ambao mume wake ni mshiriki ama mama si mshiriki, mume ni mshiriki. Haina dawa nyingine, ni tuweze kuketi na huyo mzee tuongee naye ya kwamba mnatakana mkaweze kufanya mambo yenu sawa, ili tukaweze kuhalalisha. Lazima aje abatizwe na ndiposa ikaweze kufungwa. Lazima awe mshiriki. Sisi hii mambo hatujatilia maanani sana, lakini kama kuna watu ambao hii kitu iko serious wanaitwa Wakatoliki. Mmeshaona Mkatoliki akifunga ndoa akiwa ako kwa kitanda cha hospitali ICU. Kama unataka father akuzike, funga ndoa. Kama haufungi, Utamuonea kwa juu sana. Utafungiwaga ndoa na wale watu wa mkono wa, utazikwa na wale watu wa mkono wa panya. Kama unamtaka, uhakikishe umefanya nini? Umefunga ndoa. Maana yake kwa hakuna sababu kwa nini utakosa kuweza kufunga. Wao wanafungia mpaka mtu yuko kwa ICU, wanafungiwa baada ya siku chache na utakuta wana make peace. Ukifanya hivyo hakai siku nyingi, analala kwanza, anaenda na anaenda kupumzika. That is how serious wao wameweza kuweka jambo hilo. Na secure your marriage. Mama, pewa hiyo title ukaweze kufurahia. Ninasema asante kwa wanandoa hawa ambao Mungu ameweza kuwajalia mkaweze kukamilisha jambo hili. Mungu akaweze kuwabariki sana. Ni wajibu mzuri, ni hatua ya kiroho, ni hatua ya kiroho zaidi, na Mungu akaweze kuwabariki. Kwa sasa nitawauliza tu wakaweze kusimama. Wanandoa mtaweza kusimama tu, tusimame, alafu mtasimama mkiangaliana, alafu nitahitaji mic. Tunaanza na hii familia. Tunaomba. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, tunakukaribisha katika huduma hii takatifu, ukawe pamoja nasi, tuongoze, utukufu wako na ukaweze kuwa juu daima, jinsi ambavyo tunavyotoa ahadi zetu sasa na zikaweze kudumu daima katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante. Tutampatia mwanaume mic. Nasema hivi, nyuma yangu na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walio hapa
washuhudie kwamba,
washuhudie kwamba
nataja majina yako kamili,
Samuel Osebe Nyanchoga
na kutwaa wewe,
na kutoa wewe Caroline Nyagote Maina
majina yake kamili, uendelee kuwa mke wangu halali wa ndoa,
uendelee kuwa mke wangu wa halali wa ndoa, niwe nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
na kuambatana nawe tangu sasa
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha
kulingana na amri takatifu ya Mungu,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
na katika mambo yote nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo yote nakupa ahadi yangu.
Asante, asante. Tutampatia mama mic. Asante, tunaanza. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walio hapa
washuhudie kwamba mimi, majina yako kamili,
washuhudie kwamba mimi Caroline Nyagote Maina
nakutoa wewe,
kutoa wewe Samuel Osebe Nyanchoga
uendelee kuwa mume wangu halali wa ndoa,
uendelee kuwa mume wangu wa halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika umaskini na katika utajiri,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na ahadi ya takatifu ya Mungu.
kulingana na ahadi takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya
Katika mambo haya
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Asante.
Patia mic ndugu huyu. Haya. Nawasihi watu wote waliopo hapa.
Nawasihi watu wote wako hapa,
Unasema ukiangalia macho yake Na wasihi watu wote waliopo hapa
nawasihi watu wote wako hapa shuhudia ya kwamba mimi Walter Mokaya Ogero
washuhudie kwamba mimi na kutoa wewe
toa wewe
majina yake
Isabella Magoma Tinega
uendelee kuwa mke wangu halali wa ndoa,
kuendelea kuwa mke wangu wa ndoa, iwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu
katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, pende na kutunza mpaka mauti itakapotenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu walioko hapa
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba
mimi
mimi Isabella Magoma Chinyenga
nakutoa wewe
kwa wewe Walter Ogero Mokaya
uendelee kuwa mume wangu.
uendelee kuwa mume wangu,
Sogeza maiki karibu kabisa. Uendelee kuwa mume wangu
uendelee kuwa mume wangu
halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa
halali wa ndoa, niwe nawe kuambatana nawe tangu sasa
hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini na katika afya, katika ugonjwa
hata siku zote, katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri, katika umaskini na katika afya, katika ugonjwa, katika afya,
na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapokutenganisha
kulingana na amri takatifu
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
ya Mungu, na katika mambo haya
Na katika mambo haya
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Amen. Sasa utanisaidia na hiyo mic. Nataka mshikane mikono, niangaliane kabisa. Basi aliyounganisha wanadamu asiwatenganishe. Na kwa sababu wanandoa hawa wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameshuhudia mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi yao ya kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wametangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu ambalo limepewa na kanisa la Waadventista wa Sabato la Kenya Coast Field na katika sheria ya nchi ya Kenya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hamwachani, nashika hivi. Sasa kama kuna watoto waje mbele. Tunapiga magoti tukishikana mikono, mshikane mikono hivi.
Asante. Sisi wengine tunaweza simama. Tunaomba. Baba Mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu tukisema asante kwa ajili ya familia hizi mbili ambazo wameona ni vyema wakaweze kuhalalisha ndoa zao. Tunasema asante kwa sababu ya mkono wako ambao umeweza kuwaongoza tangia walipoanza huduma hii mpaka wameweza kuikamilisha. Na sasa wameshikana mikono wakipiga magoti katika mimbari yako takatifu, na familia zao na waleta mkononi mwako, e Mfalme. Familia hizi wabariki Baba, wape amani, wape furaha, wape upendo, wakaweze kuona ukamilifu wa kipekee katika ndoa hizi. Baba, mipango ya yule mwovu shetani ya namna yote ile tunaikemea ikaweze kushindwa katika jina la Yesu. Simama katika familia hizi kwa njia ya kipekee Baba, kila jambo watakalolishika katika mikononi mwao likabarikiwe kwa jina lako. Kila njia watakaotembea tangulia mbele yao Baba, kila mlango watakaobisha fungua kwa jina lako. Mibaraka yako na ikaandamane pamoja na familia hizi Baba, wakaweza kupata sababu ya kufurahia na kuweza kuendelea kukutumikia kama wana na binti zako. Tunaweka ndoa hizi mkononi mwako Baba, simama katika maisha yao kwa njia ya kipekee na uwafanikishe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Nachukua nafasi hii kuweza kukabidhi vyeti vyao. Nachukua nafasi hii kuweza kuomba kama kuna familia ambao wangependa kuweza kuanza process hii, ningependa nikaweza kukabidhi katika kiongozi wa familia ili mkaweze kuanza. Usiogope, hata kama ni bwana uko hapa, mke hayuko, amesafiri, lakini mngependa mkaweze kuanza process hii, ninaomba mkaweze kuja mbele. Yeyote ambayo wako hapa na mko na mwaka mzima, mko na mwaka mzima ambao mnaweza kuketi na mkaweza kupangilia jambo hili. Wapo any couple ambao wangependa kuweza kuanza process hii,